Mwongozo huu ni nyenzo muhimu sana itakayoweza kutumika mkoani Mara. Nilipokuwa kwenye banda la kampuni inayotengeneza unga wa kahawa kule Tarime, ameeleza ziko changamoto kidogo, kuna urasimu kidogo. Mimi nimemhakikishia kwenye uwekezaji kwa azma ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu amesisitiza kuondoa urasimu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mpo, ndio mko kwenye zile wilaya. Watumishi wetu wa serikali walio kwenye vitengo vyote vinavyogusa uwekezaji, hatutaki kuona urasimu. Hatutaki kuona urasimu. Mwekezaji amekuja, apokelewe vizuri, asikilizwe na ahudumiwe. Wewe kama kiongozi mkuu wa serikali wa eneo lako, usikubali mwekezaji anakuja halafu anapata harassment na wewe upo. Anapata harassment na kiongozi wa serikali upo. Haikubaliki. Kwa tunataka mwekezaji sasa tuwapokee, tuwasikilize na tuwahudumie. Tunataka haya malengo yaliyotukusanya leo hapa yasiwe malengo bure, lazima yawe malengo yanayoweza kuleta tija. Wizara ya Uwekezaji, najua iko ndani ya wizara yangu, lakini waziri yuko hapa, ishirikiane na mikoa yote iliyotangaza fursa na hata ile ambayo haijatangaza fursa, kuweka mipango bayana, mipango ya utangazaji, ya uhamasishaji wa kuja kuwekeza, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafungua vituo kwenye kanda, agizo ambalo nilishalitoa, na kwa kanda hii kituo kitakiwa kuwa Mwanza cha uwekezaji. Na kwenye vituo hivi vya uwekezaji lazima pawe na huduma zote. Maafisa wote wanaogusa sekta ya uwekezaji wawe pale ndani. Na kwa hiyo mahali hapo tutaita one stop center, mahali pamoja kupata huduma hizo. Mtu anakuja hapa anataka kuwekeza, anasajili pale, afisa biashara yuko pale wa mwenyewe wa uwekezaji. Kutoka hapo unataka ardhi, kiwanda, ardhi, nenda pale. Unafika hapo namba iko benki ya ardhi, iko Rorya. Na mimi nataka kwenda Rorya, iko. Unataka ekari ngapi? 1000. Kwa ajili ya nini? Sukari. Sukari twende Tarime. Kuna ekari nyingi pale Tarime. Unaweka pale. Unamaliza hapo hapo. Ukishamaliza unaenda eneo lingine kusajili kampuni yako. BRELA yuko hapo hapo. Ukishatoka BRELA unakwenda eneo jingine. Taka tutengeneze one stop center. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hakikisha mnafanya haya. Lakini pia watu wa ubora TBS, Mamlaka Mapato Tanzania TRA, Taasisi ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, wote wakae hapo. SIDO ambao pia wanaweza kusaidia kueleza ubora na uzuri wa uwepo aina hiyo ya kiwanda, lakini pia wakala wa vipimo awepo, na wale watu wa mazingira NEMC wawemo, bodi ya nyama, bodi ya maziwa na wengineo, wote wakae kwenye kituo hicho. Mapinduzi yanayohitajika hapa ni haya ambayo ameeleza mkuu wa mkoa, na ili mradi ameyasema yeye mwenyewe kiongozi wa mkoa. Naamini kwenye eneo hili ataliwekea nguvu, na wala nguvu hiyo sio ya mkuu wa mkoa peke yake. Kila mwana Mara lazima atangaze Serengeti iko mkoani Mara. Kufika Serengeti ni rahisi. Dawa ni matangazo. Tuna redio nyingi za ndani na nje, television chungu nzima, tuna magazeti yanasomeka mpaka kwa Kiingereza. Tangazeni, tangazeni kwamba mbuga ya Serengeti iko mkoani Mara, na ili ufike Serengeti ni rahisi ukitua Mara. Na ukiona Mara achague tukitua Mwanza, basi tamka hayo, haendi kokote tena. Atatua Lindi tena kuja huku kuja nani? Kwa nini asitue Lindi? Gharama ni kubwa. Sema ukitua huko gharama ni kubwa, bora utue Mwanza na Mara yenyewe. Sasa badilisheni mwelekeo. Kila mmoja kila anakopita atangaze Serengeti iko wapi. Si mna simu nyie? Si mnaingia kwenye mitandao nyie? Mmejiunga kwenye WhatsApp nyie? Instagram nyie? Na TV ziko. Shuka kuanzia leo mimi nikitoka nataka nione taarifa zenu mnatangaza mbuga yenu. Mbuga ni ya kwenu.
Kwa sababu iko kwenye mkoa wenu, si ndio jamani? Mkuu wa wilaya ya Serengeti yuko hapa, iko kwake, yeye ndio anacheza nayo asubuhi na jioni. Ndugu washiriki, pia nalielekeza Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuendelea kuimarisha usimamizi na kuvisaidia vyuo kutoa elimu inayozingatia viwango vya ubora na vyenye kukidhi mahitaji ya soko la sasa na yajayo. Nilipotembelea chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nimekuta mambo mengi sana. Nimeonyeshwa kozi nyingi zinazofundishwa, lakini pia nimeonyeshwa baadhi ya kozi ambazo zimeleta kuonesha kazi zao hapa. Nimemkuta kijana wa Kitanzania anayesoma pale kwenye chuo kile, anabuni kutengeneza mguu wa ndege, na anaonyesha mguu wa ndege ukijishusha ili tue na kuinua kuuficha kama inavyofanya ndege ikiwa angani. Haya yanafanywa na mtoto wa Tanzania kutoka kwenye chuo chetu. Tumpigie makofi yule kijana. Na alijua kama kuna mtazamo wa kutengeneza mguu wa ndege ukaweza kujitoa na kujirudisha ndani. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Anasema sasa anatafuta, anaitengeneza breki ya gurudumu la ndege. Hivyo tunajua breki yake inafungwaje? Mbona ndege inakwenda kasi sana, breki ile ikoje? Sasa anatuambia eti breki yake ya ndege tairi inazunguka kwa kwenda kwa nyuma nyuma, wakati inakwenda kwa mbele mbele. Sasa haya maajabu yako kwa Watanzania ambao leo hii tutakuja hapa kuona na kupata maelezo. Lakini nimekwenda hapo mbele nikakuta chuo hicho hicho kinatoa ajira nyingi kwenye sekta ya maeneo ya maji. Kuna kijana pale anajua kuendesha boti na meli. Sasa hivi tunaanza kuona pia uendeshaji wa hata meli hizi boti zinaendeshwa na Watanzania wenyewe. Na siku moja nikiwa kule Mwanza nilikuta mama ndio anayeendesha ile meli. Jambo hili pia nalo lilileta faraja sana. Bila sema Watanzania hatuna sababu ya kujidharau. Tunaweza na inawezekana. Na kwa mwongozo wa serikali yetu hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutafika mbali. Muhimu tuendelee kumwombea mama yetu, tuendelee kumwombea makamu wake. Hawa viongozi wawili hawa wafanye kazi vizuri, Mwenyezi Mungu aongezee afya na maarifa, na miongozo hii iendelee kusimamiwa vizuri. Serikali kwa upande wetu itaendelea kuweka sera mzuri sana zinazotoa fursa pia pande zote, kwenu hata sekta binafsi, kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono taifa letu ambalo leo tumeliwekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia ya nchi kwa ujumla wake. Tunachofanya sasa ni kuendelea kutoa wito kwa wadau wote, tuendelee kushikamana, tuendelee kuhakikisha kwamba tunazungumza lugha moja, kuhakikisha kwamba mwelekeo huu unaeleweka kwa watu wote. Na mimi niwaendelee kuwashukuru vyombo vya habari kwa kazi nzuri mnafanya kuelimisha umma wa Tanzania umuhimu wetu katika taifa hili, umuhimu wa taifa hili kujielekeza kwenye maendeleo. Maendeleo yatatujengea uchumi, uchumi ambao utatuwezesha kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania. Kwa hiyo wanahabari wetu, endeleeni na kazi hiyo, tunawategemea sana. Tukiunganisha haya tunayosema, serikali na sekta binafsi, na kwenye sekta binafsi huko kuna waandishi wa habari, tunaelimisha umma kwa yale yaliyo mema, tutafanikiwa sana. Nitoe wito kwa vyuo vyetu vya elimu na mafunzo ya ufundi kutumia fursa hii vizuri katika kuona kazi wanazozifanya, lakini pia mafanikio wanayoyapata katika kazi hizo, na kufanya tathmini ya namna inavyoweza kufanikiwa, lakini njia hiyo iendelee kujipima ili kuona ni kwa namna gani vinaweza kutoa elimu na mafunzo ya ufundi bora yanayokidhi mahitaji ya sasa, hasa kwenye soko letu, na kutoa fursa kwa vijana wetu kuweza kujiajiri na wengine kuwaajiri wenzao. Dira ya Taifa Maendeleo ya mwaka 2025 imeweka wazi kuwa elimu ni kipaumbele cha juu, kwani ndio kitovu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa jamii yetu. Kadhalika, ulimwenguni kote, elimu na mafunzo na ufundi stadi hujulikana kwa mchango wake mkubwa katika ukuaji wa maendeleo ya viwanda, lakini pia uchumi na ustawi wa jamii yake.
Kwa kuzingatia hilo, vyuo vyetu na taasisi zetu zinazotoa elimu hii ni lazima vihakikishe vinatoa elimu bora inayokidhi viwango na mahitaji ya soko la sasa la ajira.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wako katika maonyesho haya unaonyesha ni namna gani serikali yetu chini ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa elimu inayozingatia ujuzi na umahiri kwa vijana wetu katika kufanikisha mageuzi ya kiuchumi hapa nchini. Wizara yangu itaendelea kuhakikisha kuwa tunaendeleza utoaji wa elimu ya ufundi katika nchi yetu kwa kuzingatia mahitaji ya soko ya kipindi husika na pia kuandaa vijana wetu kwa siku zijazo, kwa sababu teknolojia inabadilika kwa kasi kubwa, ili kulipatia taifa letu rasilimali watu yenye sifa stahiki kwa maendeleo endelevu ya nchi.
Tunapenda kukuhakikishia kuwa NACTE kwa kushirikiana na vyuo, taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo na wadau wengine, tutaendelea kwa juhudi kubwa kusimamia utoaji wa mafunzo na kuhakikisha kuwa elimu ya ufundi na mafunzo inatolewa kwa ubora unaotakiwa ili iweze kukidhi mahitaji ya soko la ajira la ndani na nje. Lakini pia naomba niungane na Katibu Mkuu Mtendaji kuwashukuru wenzetu wa sekta binafsi kwa kuwa bega kwa bega katika maandalizi ya maonesho haya.